Course na matamanio, na ndio maana siku ambayo Zuchu aliandika ile niliumia sana kiukweli. Yaani niliumia kwa sababu moja kati ya harusi ambazo nilikuwa na wish nitakuja kuifanya ni ya Diamond Platnumz. Atamuoa nani? Atamuoa Zuchu, kwa sababu ni watu ambao na mahusiano mazuri wote. Zuchu hata na mama yake Zuchu, si unajua mama yake Zuchu nafanya naye kwenye tamthilia kule. You see, so ile taarifa ya Zuchu iliniuma sana kwa sababu nilikuwa nafikiri kabisa kwamba kuna urahisi wa simu kuita, kwa sababu kazi za watu Wasafi nafanya sana, na ambaye anatoa go ahead ni Diamond Platnumz mwenyewe.
Yes, bana, ikiwa ni time nyingine ya Stories za Town, hapa tupata nafasi ya kukutana na Mr. Right MC Gara B, Gara what, Gara kubwa, my big brother, my big brother. Mambo vipi?
What's up, Nikki? Fresh fresh.
Umepoa? Yes, najua ni kawaida yako.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Kwa nini?
Sio sisi mafadha au babaki jinsi nini tunawachia nyinyi hapa.
Siku hizi huvai jeans kabisa.
Ah, jinsi navaa, lakini kwa mfano unajua kama leo umenikuta ile ni katikati ya wiki. Katikati ya wiki kama hivi mchana kuna meeting, kuna unahitajika maofisini mwa watu na nini na nini, unakutana na wateja. Wateja wenyewe sio namna gani. Umeona kama hivyo nikuta nimekuta kwenye interview na bado na mishemishe mingine. Siwezi kuwa nani. Kwa hiyo katikati ya wiki ni kipindi cha kazi yani. Simu zinaita sana.
Comment moja niliona, nadhani kuna harusi ulikuwa unasherehesha, kuna comment nikaona Gara B kapendeza sana kuliko bwana harusi. Nikasema hivi ushakutana nazo hizi?
Kama nakutana nazo na hiyo ndio maana sasa mimi waga naweza na washauri. Sasa mimi siwezi kusema nivae kawaida au nivae kinyonge kwa sababu tu bwana harusi atakataka kinyonge. Hapana, mimi nataka, mimi ni sehemu yangu ya kazi. Mimi nataka niwe smart, nimenyoka fresh, nimeweka vitu vikae vizuri kwa sababu mtu kama ameweka decoration yake pale akasema MC atasimama pale. Mimi pia nataka niwe sehemu ya pambo bro. You see? Kwa hiyo bwana harusi pia anatakiwa ajipange. Asipokuwa makini MC atampanga.
Hivi waga unafahamu bwana harusi atavaa suti gani ili msikutane mmetisha na nini?
Yeah, of course mmoja naulizaga bwana harusi atavaa kitu gani ili niwe tofauti, kwa sababu nikivaa naye kitu sare, si unajua wengine tuna damu yetu ina nguo ikija tu imeshaingia inaishi nayo, inakuwa na kwa hiyo inakuwa kinyonge kwa bwana harusi. Kwa hiyo lazima niulize ili tuweze kutofautiana na ili watu wajue kutofautisha na tusilete hiyo mkanganyiko.
Vipi ratiba yako, schedule yako imeshajaa kwa mwezi huu labda?
Bahati mbaya nzuri, sijui unairusha lini, lakini hii tuko kuna low season. Kipindi hichi Wakristo wapo kwenye Kwaresma. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ni Mkristo, nipo kwenye Kwaresma. Kwa maana ni kipindi ambacho shughuli sio nyingi sana. Mimi nakumbuka before nilikuwa Kwaresma nilikuwa nasafiri kabisa nikopo. Sasa hivi unakuta kuna una ratiba mara ushuti huku ushuti nini. You see, lakini mimi Kwaresma waga nilikuwa sifanyi kazi kabisa, natoka kabisa na ndo mdongo kwa kupumzika. Kwa hiyo ila ukitoka hapa Kwaresma inapofunguka tu, yani baada ya Pasaka hapo siku kibao zishajaa. Yeah.
Mimi waga naamini 60% ya watu hawafanyii kazi kile ambacho wamekisomea. Kuna mwingine alisomea kitu fulani lakini ameswitch anafanya kazi fulani. Hiki ambacho unakifanya ni kitu ambacho labda ulikuwa unakitamani. Though sidhani kama UMC unasomea. Ni kitu gani ambacho ulisomea na nini ambacho kilifanya uka switch kuingia kwenye UMC?
Kitaaluma mimi ni mwalimu Nikki, kama ufahamu. Wewe unafahamu hilo. Mimi ni mwalimu by professional na nafikiri walimu wangu pia wamenisaidia kufanya vizuri kwenye industry ya UMC, na ndio maana pia japo nimeacha kufundisha darasani kule mambo ya wizara ya elimu na nini, nipo huku kitaa bado naendelea kuwapa training vijana ambao wanaingia kwenye industry ya UMC, na ndio maana pia nafanyaga training za MC. You see, kwa hiyo bado ni mwalimu. Kwa hiyo nimesomea walimu, bado naishi walimu, lakini nikiwa MC. Yeah.
Sio walimu wa kushika chaki.
Sio walimu kushika chaki. Siku hizi sio lazima ushike chaki, kwa sababu bado hata nikiwa darasani nafundisha nitashika, si unajua kuna marker pen na nini nini, siku hizi kuna point up zile, unaangalia slides zile, watu wanaangalia, unawapa zile duzo, kwa sababu mimi na darasa langu ambalo liko proper kabisa. Nalifanyaga once a year. Ukienda pale kwa Instagram this time mwezi wa 3 ndio ifanya. Kwa hiyo naambia watu wajisajili, kuna inafika kuna idadi, nikipata idadi fulani ya watu nafunga, imeenda hiyo. Kwa sababu nikishamaliza kwa train na wafanya na wa mentor. Wapo vijana wengi mtaani huko, kuna Gara B wengi sana wapo. Kwa hiyo bado walimu na uishia.
Sawa, maybe watu wengi tunaona tayari mkiwa mmeshafanikiwa, mfano Gara B tunakuona sasa hivi umefanikiwa, hatujui ni njia gani ambazo umepita, ups and down ngapi umekutana nazo. Ningependa ushare na sisi ups and down moja ambayo ushakutana nayo ukasema labda au ilikupelekea labda ukataka ku give up kwenye hiki ambacho unakifanya. Lengo hiyo fundisho kwa wewe ambaye anakutazama, ambaye sasa hivi labda anapitia changamoto fulani ambazo maybe zinataka kumpeleka kwenda kukata tamaa. Wewe ni ipi ambayo ulikutana nayo na ukaivuka na mpaka sasa tunaona bado umesimama?
Siku ambayo naenda kufanya harusi yangu ya kwanza, kuna rafiki yangu karibu kabisa aliniambia kabisa, wana achana hizi mambo, utakuja kuolewa mjini hapa, hizi kazi za watu, kwa sababu alikuwa haamini kwenye ndoto yangu, alikuwa haamini kwenye kile ambacho nakwenda kufanya. Lakini yeye mwenyewe Kwa hiyo ningesema nimsikilize mshikaji nisingetoboa, kwa sababu aliongea kwa vibaya. Umeona? Na hiyo baada ya kusikia kwamba kuna hiyo shughuli mimi nitakuwa MC, akanipigia akasema acha mambo yako, utakuja kuolewa mjini hapa, hizi kazi za watu blah blah blah. You see, so lakini yeye mwenyewe baadaye akaja akageuka akawa shabiki yangu mkubwa sana. Ndo mtu akamwambia, akawa mtu wa kwanza kwanza kuniconnectia madili. You see, lakini kama ningesema nimsikilize jamaa anavyoua ile, kikweli ingenirudisha nyuma. Kuna changamoto nyingi ambazo nakutana nazo ambazo zinakufanya uwe na useme urudi nyuma, lakini kama mtu una kitu chako umekiamulia kwamba hichi nataka nikifanye, una passion nacho, hauwezi kusikiliza nani anasema nini kiukweli. Kwa hiyo you just go for it, na mwisho wa siku utakuja kuona inabaki kwa historia tu. Waliokopo wanakucheka, baadaye watakuja kukuita bro. Ajisemea Harmonize, yeah.
Sawa. Harmonize nakumbuka, yes, hapa umenileta, umerahisishia mambo. Okay, sasa hivi Harmonize ana trend kwenye mitandao na penzi jipya na dada yetu Posh Queen. Wewe kama MC labda ushaanza zile booking na nini kucheki cheki, unajua kuna zile unamfuatilia mteja au unamshawishi na nini ili ufanye naye kazi. Unaona pale kuna ndoa labda, unaona kuna nafasi ya MC Gara B kwenda kusherehesha siku moja kwenye harusi yao labda?
Da, kiukweli kusema kama ndoa ipo sina uhakika tena, kwa sababu tumeshafanya ma engagement, tumeshafanya badili. Kwa hiyo kusema kama kuna ndoa, naomba nisiseme chochote, na kama itakuwepo mimi nitakuwepo pale kusubiri simu iite, you see, na sijafanya chochote kusema kwamba ni labda nipewe hiyo kazi, nikutana naye tu bwana, fresh fresh, Posh anaendeleaje? Posh yuko fresh. Kuna siku nikutana nao juzi juzi airport, tumekutana tukasalimiana wote na Posh na yeye, you see, so naona tu ni watu ambao wana furaha. Kwa hiyo kama simu zitaita fresh.
Mseta ni fresh.
Yeah.
Na Diamond na Zuchu, na unaiona ile nafasi yako pale ya kusimama labda, sababu wanaombana misa, wanagombana, wanasamehana, mambo yanaendelea. Do you think maybe kuna nafasi ya siku moja Gara B kwenda kusimama na kusherehesha harusi yao, au kuna matamanio hayo?
Of course na matamanio, na ndio maana siku ambayo Zuchu aliandika ile niliumia sana kiukweli. Yaani niliumia kwa sababu moja kati ya harusi ambazo nilikuwa na wish nitakuja kuifanya ni ya Diamond Platnumz. Atamuoa nani? Atamuoa Zuchu, kwa sababu ni watu ambao na mahusiano mazuri wote. Zuchu hata na mama yake Zuchu, si unajua mama yake Zuchu nafanya naye kwenye tamthilia kule. You see, so ile taarifa ya Zuchu iliniuma sana kwa sababu nilikuwa nafikiri kabisa kwamba kuna urahisi wa simu kuita, kwa sababu kazi za watu wasafi nafanya sana, na ambaye anatoa go ahead ni Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo I'm sure ikija kwamba ya kwake ni lazima, na of course anasemaga bwana utafanya, you see, naoga namtaniaga hata kuna shughuli fanya Manara juzi nilimuuliza bwana vipi fresh, unaona anasema gotta be tulia. So ni kitu ambacho nakiwish kabla sijastaafu, kwa sababu nategemea kustaafu MC pia hivi karibuni. Kwa hiyo kama ikitokea kabla sijastaafu, ikitokea kwamba jambo lao nikalifanya, mimi nitakuwa pia nimeweka rekodi fulani hivi, kwa sababu ni artists wakubwa na watu wakubwa, hakuna MC ambaye hataki kukosa shughuli yao. Kwa hiyo ikitokea kwa Gara B, itakuwa alhamdulillah. Yeah.
Umenishtua kwenye kustaafu.
Kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo itafika time nita step down ili kuacha vijana waende. You see, yeah, mimi nifanye vitu vingine. Kwa sababu kuna kila kitu kinakuwa kina muda wake. Hata wacheza mpira si unaona wanaacha bro. Kwa hiyo itafika time Gara B ana start kwa heshima tu. Vijana wengine wafanye. Yeah, hata Niki kutaka kuwa MC unashangaa mimi naondoka, Niki unakuja kuwa Niki what?
Sawa, la kumalizia lolote kwa watu ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia kwa wale ambao wanatamani kufanya hicho ambacho unakifanya, kwa sababu pia umeniambia una darasa bado unaendelea kuwafundisha, lakini pia kuwa mentors kwa hawa watu wengine.
Hii kama mnairusha mapema, nafikiri watu ambao wanafuatilia, kuna darasa la ushereheshaji ambalo nalifanyaga mara moja tu kila mwaka, na hii itakuwa ni msimu wa 5, inaitwa Upskill. Ukienda kwenye page yangu ya Instagram. What's up bro? Kama kawaida, nice to see you, nice to see you as well. Nakubali, nakubali. Pamoja bro. Unaona, kwa hiyo kama watu wanakuja wako tayari pale, nimeweka jinsi ya kujisajili, wafanye usajili, na of course mwisho wa kujisajili ni wiki hii, wiki no, wiki, wiki, wiki ijayo. Wiki ijayo Jumatatu nafunga usajili. Kwa hiyo watu wa hizo nafasi waweze kuingia. Lakini pia watu wanipigie kura bwana. Kuna tuzo za East African Art Entertainment. Mimi pale nipo sipo kama best MC. Nipo pale kama Event Excellence Brand of the Year East Africa. Kwa maana hiyo Ukizungumzia events, mimi nakuwa nasema kama brand, nani ambaye hataki tuzo? Kwa hiyo naomba watu wanipigie kura, wanakubali kazi zangu, waniweke tu pale kama niwe brand ya events Afrika Mashariki. Yani ndio ukisema events Afrika Mashariki, sababu I'm sure simu zitakuwa zinaita sana nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia hata brand yangu pia itakapokuwa inazidi kukua, hata watu wanaokuja kwa ajili ya deals pia kwa ajili ya hiyo tuzo kama brand, sio kama MC. Sio, unaelewa? Kwa hiyo serious nahitaji sana hiyo tuzo. Kwa hiyo naomba nipigie kura pale kwenye Instagram yangu, nimeweka link kwenye bio pale, waishi nayo.